الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawanyanyua wale ambao katika macho ya watu wanaonekana ni watu duni sana, na kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawaangusha chini na kuwadhalilisha wale baadhi ya watu ambao wanaonekana kwenye macho ya watu kwamba wao ni watu watukufu sana. Tabia njema, usafi wa moyo ni katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwanyanyua kwa kupitia vitu hivyo waja wake. Kiburi, kujikweza na majivuno ni katika vitu ambavyo Allah huvitumia kuwaangushia chini waja wake. Inna Allaha auha ilayya an tawada'u. Imekuja katika athar, Mtume asema hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amenifunulia wahi kwa kuniambia kwamba waambie waja wangu wawe na unyenyekevu. Usitafute utukufu kwa nguvu zote mbele za watu. Utukufu unakuja kutoka kwa Allah baada ya wewe kuwa unamridhisha Allah. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Yule ambaye anataka utukufu, basi utukufu wote upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni wajibu wake kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Allah Subhanahu wa Ta'ala tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anampa ufalme anayemtaka na anamuondosha kwenye ufalme anayemtaka, na anampa utukufu anayemtaka na anamtia katika udhalilifu anayemtaka. Kuna watu walipata utukufu kama huu tutakaotaja hivi sasa, na ilikuwa ni watu duni wanaonekana katika zama hizo. Katika zama za Mtume sallam walikuwa wakidharaulika sana watu weusi wa Afrika, yani wakionekana kwamba hawa ni watumwa tu, si katika watu, laisu minan nas, si katika watu. Al-insan man lahu nasab, man lahu sharaf inda an-nas, mtu ni yule ambaye mwenye nasaba, mwenye utukufu mbele za watu. Akija mtu mbele za watu huulizwa, wewe ni wa kutoka wapi? Nasaba yako ni nani? Jamaa zako ni nani? Wakati mwingine anaweza akawa ni mtu mweupe kabisa, mweupe, lakini akiulizwa nasaba yake, akitaja nasaba duni, anaambiwa kaa pembeni, si Mkureishi wewe, si sharifu wewe. Ilikuwa hivyo. Lakini kwa sababu ya wema na usafi wa moyo na tabia njema na Uislamu, Muafrika mmoja alipata nafasi kubwa sana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam naa linnasi wa huwa bil Madina, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatangazia watu hali ya kuwa yeye yupo Madina, an-Najashiya sahibu al-Habasha, aliwatangazia watu kifo cha bwana aitwe An-Najashi ambaye alikuwa ni mtawala wa ardhi ya Habasha, ni mtawala wa Ethiopia.
Wakati huo ikiitwa Habasha, mfalme wa Ethiopia. Mtume yuko Madina, awatangazia masahaba kifo cha mtu amekufa Afrika huko Ethiopia, sallallahu alayhi wasallam. Fil yawmi alladhi mata fihi, katika ile siku ambayo alikufa yule bwana. Qala, akasema Mtume, inna akhan lakum qad mata, hakika ndugu yenu amekwisha fariki huko. Inna akhan lakum qad mat, ndugu yenu ashafariki huko. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja, mata al-yawm abdun lillahi salih, leo amekufa mja mwema katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia vizuri, angalia vizuri, yuko wapi huyu mtu? Yuko Afrika huko. Wanaotangaziwa hata wengine kumjua hawamjui An-Najashi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtangazia yuko Madina mbele ya masahaba zake. Sharaf, utukufu mkubwa. Wasikiaje ingekuwa ndo wewe hapo, ndio ushakufa huko makorokoroni huko. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio awaambia watu leo amekufa mja mwema huko. Achilia mbali Mtume, asimame rais tu wa nchi aseme kitu kukuhusu wewe, utasikiaje wewe? Basi bila shaka ilikuwa ni sharaf. Awaambia amekufa bighairi ardhikum, lakini amekufa katika ardhi nyingine isiyokuwa ardhi yenu hii. Faqumu fasallu alayhi, basi kubwa zaidi ni kwamba simameni mumswalie ndugu yenu. Mtu kafa kwenye nchi nyingine, nchi ya mbali, awaambia simameni hapa tuswali, kumswalia swala ya maiti. Haiko maiti yake iko huko, tutamswalia hapa. Qalu man huwa, wakamuuliza ni nani huyo? Qala an-Najashiyu, Mtume akamwambia ni An-Najashi, ni mfalme wa Habasha. Waqala istaghfiru li akhikum, na Mtume sallam akamwambia muombeeni msamaha ndugu yenu, kwa sababu alikuwa ni mwema. Allah subhanahu wa ta'ala alikusudia kumtimizia ule wema wake. Anaswaliwa na watu ambao hawajui, hajawahi kukutana nao, watu bora waliokanyaga ardhi hii ya Allah wanasimama kumswalia na kumwombea msamaha. Yuko huko, lakini kwa sababu ya wema, kwa sababu ya moyo msafi, kwa sababu ya Uislamu. Manake huyu ni mtu aliconvert kwanza kutoka katika dini ya Kinasara Kikristo kuja katika dini ya Kiislamu. Okay, Slim. Qala fakharaja bihim ila almusalla wa fi riwayati albaqi', asema Mtume sallam akawachukua masahaba wake wakatoka wakaenda katika musalla. Musalla ni sehemu ambayo kama ni uwanja inaswaliwa salatul Eid, inaswaliwa swala ya janaza nje ya msikiti, yani sio ndani ya msikiti. Na katika riwaya nyingine nasema alikwenda Baqi', pahala wanapozikwa masahaba. Thumma taqaddama fasaffu khalfahu saffain, kisha Mtume akatangulia mbele na masahaba wakajipanga safu mbili nyuma yake. Qala fasafafna khalfahu kama yusaff ala almayit, asema mwenye kusimulia hadithi, tukajipanga safu nyuma ya Mtume sallam kama vile ambavyo zinavyopangwa safu za kumswalia maiti. Wasallaina alayhi kama yusalla ala almayit, na tukamswalia huyo An-Najashi kama anavyoswaliwa maiti. Wama nahsabu aljanazata illa mawdu'a baina yadayhi, na tulikuwa tunaona kwamba kana kwamba jeneza imewekwa mbele ya Mtume sallam, namna alivyokuwa serious Mtume sallam katika kuswali ile swala. Jeneza haipo, lakini utadhania iko ile jeneza pale, concentration alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala faammana wa salla alayhi wa kabbara alayhi arba'a takbirat, Mtume sallam akatuongoza katika swala kama kawaida, akaleta takbira zake nne. Faqila ya Rasul Allah, akaulizwa Mtume sallam akaambiwa, ewe Mtume wa Allah, tusalli ala abdin habashi. Sikiza swali hilo, Hivi unamswalia abdun habashi, mtumwa wa Kihabasha, yani ni mtu duni, yani unasimama kumswalia mtu wa Kihabasha, Mwafrika mwenye nywele fupi, si Mwarabu, hana kabila la Kiarabu, yuko mbali, kumswalia huyu yani kwa nini? Yani wachukua bidii ya kumswalia. Qala, hapo ndipo aliposema Mtume sallallahu asema mwenye kusimulia hadithi, fa anzala Allahu tabaraka wa taala, hapo ndipo akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya ya Qur'ani. Aya ya Qur'ani inateremka kwa ajili ya nani? Muafrika, hajulikani na masahaba, yuko huko mbali huko. Ikateremka aya ya Qur'an inayomzungumza yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billah. Msifikirie kwamba ni nyinyi tu mko hapa chini ya mtume ndio waumini wa kweli kweli. Msifikirie hivyo. Kuna watu huko. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billah, na kwa hakika wapo miongoni mwa ahlul kitab, yani Mayahudi na Manasara, laman yu'minu billah, wapo wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni nani huyu? An-Najashi. Allah anathibitisha kwamba ana iman, na iman ni aghla shay ambacho mimi na wewe tukiendea mbio tukipata, ni kitu cha ghali cha thamani ambacho mimi na wewe tunakiendea mbio tukipate. Qalatil a'rabu amanna, walikuja mabedui mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tushasilimu, tushaamini, yani amanna, tushaamini. Qul, Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie lam tu'minu, nyinyi hamjaamini bado. Iman si kitu cha mchezo hivyo mnavyofikiria. Lam tu'minu, bado hamjaamini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni mshasilimu. Kusilimu mshasilimu. Idhan baada ya kusilimu Muislamu anafanya bidii, anafanya juhudi, yartaqi yartaqi shay'an fa shay'an hatta yasila ila martabati al-iman, mpaka afike katika daraja la iman. Yataka juhudi, yataka ilmu, yataka ucha Mungu, yataka hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akitoka hapo katika daraja ya iman, yartaqi, anapanda tena juu, hatta yasila ila martabati al-ihsan, mpaka anafika katika daraja ya ihsan. Daraja ya ihsan ndio daraja kubwa wanayofika wacha Mungu, ambao wakiwa katika ibada wanakuwa kana kwamba wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo serious yao iko hivyo. Sio mimi na wewe tunaswali lakini akili zetu ziko huko, na wanaitakidi kwamba kama hanioni, kama mimi simuoni basi yeye ananiona, kwa hivyo siwezi kufanya mchezo katika ibada yangu. Anakuwa yuko serious katika ibada hiyo. Ni daraja hafiki mtu yoyote, kwamba akiingia katika ibada yeye ndo kashafunga fikra, akili na dunia, kashafunga sasa hivi yuko pengine kabisa. Huo ni ulimwengu mwingine. Kwa hivyo imani hiyo ambayo imekataliwa kwa wale wa mabedui. Mabedui ni Waarabu lakini wanaokaa mashamba huko. Wamekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwambia tushaamini sisi. Allah amwambia bado hamjaamini, nyinyi mmeslimu tu. Watu waliomshuhudia Mtume, waliomuona Mtume, zakataliwa imani zao, bado nyinyi ndio kwanza mmeslimu. Mtu yuko huko, Allah sema wa inna min ahli alkitabi laman yu'min billah. Wako hakadha. Kwa hivyo hapa tumejifunza nini? Hapa tumejifunza kwamba jambo la kwanza, kuna sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kumsalia man mata fi baladin laysa fiha man yusalli alayhi salata alhadir. Sunna ya kumsalia mtu aliyekufa katika mji ambao kwenye mji huo hakuna watu ambao watamswalia ile swala ya jeneza.
Mtu amekwenda zake Urusi huko mathalan, ndugu yetu ameenda Urusi kusoma au kufanyiwa matibabu, akafa huko huko Urusi, na eneo alilokufia pale tukaambiwa sasa huku hamna mtu amswalia, hata hayo mazishi yenyewe huenda akafukiwa fukiwa tu akazikwa, basi watu hawana dini yani. Basi ni sunna Waislamu wa kwao huko watakapopata habari wamsalia. Fahadha yusalli alayhi ta'ifatun min almuslimin salata alghaib li salati nabii sallallahu alayhi wasallam an-Najashi. Kwa hivyo mtu kama huyo ataswaliwa na Waislamu swala inaitwa salatul ghaib. Salatu al-ghaib, swala ya mtu ambaye hayupo. Lakini pia hata kama kutakuwa kuna watu wa kumswalia katika hiyo ardhi aliyoko, ni sunna bado Waislamu wa ardhi nyingine kwa nafasi yake mtu yule wana nafasi ya kumswalia. Tutakuja kuona pengine katika kikao cha kesho kwamba si sunna tena kwa sababu ndo amekufa shekhe, labda yuko Zanzibar huko, iwe tena Waislamu wa Kenya, Waislamu wa Omani, Waislamu wa Saudi Arabia, Waislamu wa wote watamswalia. Sio hivyo. Baadhi tu ya maeneo kifanya hivyo imetosha. Sio kwamba tena kila mtu atakapokufa tukipata habari tu fulani kafa Saudi Arabia, tushakusanyika msikitini tunaswalia. Fulani kafa wapi, tushakusanyika. Ehe, sio hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu kwa nafasi zao tunaweza kuwafanyia hivyo kutokana na ile khidma yao walivyohudumikia Uislamu. Jambo la pili ndio hilo kubwa la kwamba mtu aishi vizuri ili atakapoondoka duniani ulimwengu ushtuke kwamba leo kafa mtu leo, ipelekee watu wa mbali wamswalie, sio watu wa eneo lake tu, hata wa mbali wakusanyike kumswalia na kumwombea rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuishi vizuri na watu, kwa sababu ya kuwa na usafi wa moyo, kuwa mkweli katika moyo, ili Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi wa kulipata hilo. Hatujui mimi na wewe tutakufia wapi, tutapata watu wangapi wa kutuswalia, hamna hata mmoja anajua. Wengine wetu watakufia katika maeneo huko, waliiyadhu billah, hakuna mtu hata mmoja hata wawili, porini porini huko kufilia. Mwingine baharini, bahari meli biruke, wazame huko wapotee, sijulikana wamekwenda wapi. Alimradi kuna watu watakufa vifo vya ajabu ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.